And the first thing ningetaka tueleze wanawake the differences in infections, sababu kuna STIs, kuna STDs, kuna UTIs na zote ni infections.
Yes.
Ungetuambia tofauti ya hizi infections zote ni gani?
Okay, kulingana na infection zinaweza kuwa za kila aina kwa sababu ni kitu yenye inakuletea maradhi fulani ama infection fulani, yani unapata dalili fulani za jambo fulani. Lakini kulingana kama vile tunaweza sema kuhusu UTI. UTI tunapata it's a urinary tract infection. Na hiyo UTI inaweza shika kila mtu. Inaweza shika mtoto, inaweza shika mzee, inaweza shika mama, yani kila mtu anaweza shikwa na ile UTI. Na pia tunapata kuna zingine za STDs, maambukizi. Unapata mtu ameambukizwa ni either gonorrhea, syphilis, vitu kama zile.
Hii lazima ikuwe sexually transmitted.
Yes, nayo hii haswa sana sana inapata wale watu wanashiriki katika tendo la ndoa.
Ndoa.
Yes, na pia kuna zile zingine bado una spread maybe kama ni kwa ngozi, unapatana mtu mnaguzana kuna infection fulani anakuambukiza. So kuna aina tofauti tofauti. Na kwa leo ningependa tuzungumzie kama hii yenye huwa ina affect sehemu zao za siri za wanawake ama sehemu za sisi wanawake za siri. Tunapata ya kwamba watu huwa wanashikwa na hii tatizo bila kujua. Na kwa sababu unajua ile infection unaweza pata ya kwanza ni UTI. Sasa wewe unachukulia ni UTI umepata nayo, unakimbia pale madukani unanunua dawa ya UTI, lakini haujui haswa kama ni UTI.
Unanunua dawa kwa chemist.
Lakini hapa tunakuja kupata kuna tatizo kama vaginal infection. Hii hatuwezi sema ni UTI kwa sababu tukiangalia dalili zake zingine hazifanani na zile za UTI.
Yes. The UTI.
Kwa sababu UTI tunapata either inatokana na ile njia ya choo, either wakati kama hauwezi kutumia choo vizuri unaambukizwa kutoka pale. Lakini vaginal infection nayo pia unaweza ambukizwa na bakteria fulani zinamea pale katika sehemu zako za siri ama unazichochea. Kama tuseme wakati mwingine unahitajika kama ni kuoga, unaoga vizuri, unavaa nguo za ndani zimekauka, vitu kama zile. Lakini sasa kama hii vaginal infection tunapata kwamba huyu mtu maybe hajaweza kuzingatia usafi ama kama ni zile nguo za ndani hazijaweza kukauka vizuri, sasa unapata ile bakteria unaichochea, inaanza kukua. Na ndio sasa pale tunapatanga wanawake wengi wanakuwa na kitu inaitwa candidiasis ama yeast infection, kwa sababu umeichochea na vile maybe kama ni zile nguo za ndani haujaweza kuzitumia vizuri.
Ama yeast infections.
Lakini kitu watu waweze kuelewa vizuri, hii sio maambukizi ati ya kutenda tendo la ndoa.
No. So, and this I hope wanaume wanasikiza, because most of the times ukiambia bwanako uko na infection na anafikiria you've been cheating, umekuwa na mwanaume mwingine, inaleta shida kubwa sana kwenye ndoa.
Hapana. Yes. Yes, inakuwa pale ni marumbano kwa sababu haujui huyu alitoa tatizo wapi. Lakini hii ni kitu yenye tunasema ni yeast infection ama candidiasis. Ina majina tofauti tofauti pale, lakini huwa inasimama msimamo mmoja, ni vaginal infection ama vaginitis. So hizi huwa zinashika sana sana wanawake, na most of the time utapata, na pia wanaume huwa wanashikwa na hii tatizo. Kwa hivyo wasifikirie ni wanawake peke yao wanashikwa na hivi.
Mwanaume anaweza pata yeast infection.
Yes, watapatwa haswa kwanza wanaume wenye hawajaweza kutahiri.
Aya.
Na ni kwa nini nasema hivyo? Tunapata ya kwamba kama ule ukiwa mwanaume haujaweza kuvuliwa ile kofia pale, haujaweza kutahirishwa pale, na tumesema kwamba hizi ni bakteria zenye huwa zinakuwa na zinakuwa mahali pako moist. Sasa ukiangalia kama sehemu ya asili ya mwanaume kama haijaweza kutolewa ile kofia, sasa ile moist inakukusana pale. So unapata zile bakteria zinaendelea kukua, zinaendelea kukua, na ndiyo maana utapata ishakula ile kichwa yote. Sasa pale unapata mwanaume pale kwenye kichwa ya ile sehemu yake ya siri imeliwa yote kwa sababu ya ile bakteria inakuwa pale na inakuwa so painful.
Mgonjwa.
Na pia kama kwa wanawake bado inakuwa namna hiyo, inakula zile sehemu za siri. Unapata mwanamke amekuliwa huko, yani ukiangalia ile sehemu yake ni kama imejaa vidonda pale, kwa sababu ile bakteria inakuwa na inaendelea kumkula pale.
Iko pale.
Na ile vitu huwa zinachochea wakati tunasema mambo za bakteria kama hii. Wakati unaenda pale madukani haujajua haswa tatizo ni gani.
So unajitibu self medication, eh?
Yes, unaenda sasa pale unasema wewe unaumwa na huku na huku. Sasa wewe ile dawa maybe utapatiwa pale ni ya UTI, na ukienda kutumia ile dawa ya UTI tunajua ni antibiotic. Na kwa mwili wa binadamu kuna zile bakteria ziko pale na huwa zinaweza kukinga maradhi kama hayo. Sasa wakati unatumia ile antibiotic unaua kila bakteria yenye inakusaidia.
kuzuilia maradhi. Na ndio maana unapata ule mtu akitumia zile antibiotic anapona within one week, then next week ile shida tena inarejelea.
Ako nayo tena sababu hakutibu the right problem, eh?
Yes. Na kwa sababu ya ile antibiotic yenye ametumia ndio inachochea, kwa sababu imeua kila kitu pale, hakuna kinga yoyote iko pale. So hizo ni zile vitu zenye wanawake huwa wanaenda pale madukani, we mwenyewe haujajua tatizo ni gani, lakini umenunua madawa. Jambo lingine tunapata yenye huwa inachangia kama hii vaginitis ama yeast infection. Tunapata unaenda pale unaanza kutumia madawa ya kupanga uzazi, na kuna wakati tulizungumzia, unapata wakati unatumia zile madawa zingine huwa zinachochea zile bakteria. Na ndio utapata wanawake wengi wale huwa haswa wanatumia zile madawa za kupanga uzazi wako na hiyo infection. Haswa kuna ile ya kuingizwa pale ndani, ile coil. Unapata huyo mwanamke hawezi, haachanangi na infection, UTI, candidiasis, yeast infection, zote zinakuwa pale, yani hazimwachi hata atumie dawa gani, kwa sababu we mwenyewe ndio unazichochea.
Hazimwachi yani.
Lakini pia tunapata zile vaginal infection zimegawanyika. Na ndio maana tumesema ya kwamba kuna hiyo yeast infection, hiyo inabebana candidiasis, vitu zote zenye zinakuwa pale katika ile pahali pa moist. Bado tunapata kuna bacterial vaginosis. Bado hii ni tatizo lenye linatatiza wale wanawake wengi wanapatwa na ile infection, inakuwa pale unachochea zile bakteria, hiyo ni bacterial vaginosis. Na bado tunapata kuna trichomoniasis.
Daktari leo. Yote ni gani?
Hapana. Trichomoniasis nayo tunapata sasa, haya ni maambukizi yenye wanawake wanapata kupitia tendo la ndoa. Na hii ni ile unapata huyu anaenda na huyu, kesho huyu mwingine. Sasa zile bakteria tofauti, so ile vile tunaweza sema ni sexual transmitted diseases.
Ako na wapenzi tofauti tofauti.
Na bado hiyo ni aina ya infection, na haswa kuna zingine zinaleta symptom immediate na kuna zingine zinakawia. Unapata mtu alipata ile trichomoniasis lakini hana dalili yoyote, hawezi sema kuna ile infection, hawezi jua.
Hata huwezi jua.
Lakini wakati inaendelea kukua kukua, kwa sababu tunapata kuna zile bakteria zinakuwa pale ndani, inakuwa so maybe after 2 weeks ndio unaanza kupata kuna vitu tofauti zinatendeka pale. Either unakojoa damu, kwa sababu sasa imekukula na ndani, sasa ndio inaanza kutokezea pale.
Yes.
Ama saa zingine unapata mwanamke anatoa usaha katika sehemu zake za siri pale, tunapata hii ni shida inakuwa imemkula na ndani. Lakini kuna zile sasa ukishikwa naye immediately symptoms zinaanza pale pale, either kesho yake.
Haya, daktari. Okay, daktari, sasa najua watu wanasikiza sana na wana maswali. So ukirudi tunachukua simu zenyu kwa 020 44 45 975. Natumai mmesikia hizi vitu tofauti na wanaume sana sana nitawasihi. Bibi yako akikuja pale ana ugonjwa si kumaanisha amelala na mtu, saa zingine ni bacterial infection.